Ewana, leo nimekuja na The Great Wall. The Great Wall maana yake ni kuta ngumu. Ewana, movie hii imepata kutoka mwaka 2016 ndipo movie hii ilitoka, inaitwa The Great Wall, yani kuta ngumu. Ewana, movie hii imechezwa na wakali kutoka Marekani wakishirikiana na Wachina, ambapo movie hii ilipotoka tu ilipata kuuza sana kutokana na vile ilivyotumika. Ewana, movie hii pia imetumia gharama kubwa katika utengenezaji wake kwa sababu walijitahidi sana japo kutumia green screen, lakini mwisho wa siku lazima gharama zitumike katika kutengeneza zile object. Sasa movie hii ilitoka mwaka 2016 na movie hii inapoanza kabisa, swala kubwa ni tunakutana na Mastering walikuwa watatu ambao walikuwa wameenda kutafuta poda, yani ile ya mabomu, poda, ule unga wa baruti ndio uliokuwa unaenda kutafutwa. Sasa walivyoenda kutafuta unga wa baruti ndipo walipofika hadi China. China wakakutana na kuta hatari sana, huo ukuta. Walikimbizwa na waasi wa mpakani, lakini wakawa wameingia katika eneo moja katika kupata msaada, ambapo ndipo hapo walipokuwa wanatakiwa wafike. Lakini mwisho wa siku walipofika njiani walipata ajali kidogo, mwenzao alifariki kutokana na wanyama wakali waliokuwa hapo na hawakujua ni wanyama gani. Mwisho wa siku huo mnyama walimuua na wakaweza kuchukua mkono wake na wakaenda nao. Walipofika kule basi walikamatwa na kuweka na kupigwa mbaroni, wakawekwa jela na mwisho wa siku wakawa wametulia hapo. Bwana, kuna huo ukuta ndio wenyewe kama unavyoona kwenye picha hapo, ndio The Great Wall yenyewe. Sasa mwisho wa siku katika huo ukuta tunapata kuona wale wanyama hatari sana, wanyama hatari wanavamia katika eneo hilo hapo, na wakishavamia katika huo ukuta basi wanapanda, lakini mwisho wa siku wanafanikiwa wanyama wachache kupanda, na wanyama wanakula binadamu, wanawamaliza, wanawakata kata vibaya sana. Wana baada ya kufika kule juu, wataalamu walikuwa wamefungwa. Sasa wakaona hapa tunauawa. Mwisho wa siku wanafunguliwa, na walipofunguliwa tu wakaonyesha moto wao. Sasa ndipo walipochukua mapanga na kupambana nao na kuweza kuwashinda. Wana baada ya kuonyesha kwamba wao ni wakali wa kutembeza panga na kuwaua kwa mishale, basi walipata nafasi ya kuweza kuachiwa huru na kupewa nafasi ya kuweza kuishi nao ili kusudi waweze kutoa msaada. Basi hao wanyama waliendelea kusumbua na mwisho wa siku wakagundua, wakamkamata mmoja. Walipomkamata wakaweza kutafuta tathmini jinsi gani ambavyo sehemu yake ni dhaifu ili kusudi waweze kummaliza, lakini wakagundua sumaku ndio kitu pekee ambacho kinamtuliza. Sumaku ikiwa pembeni yake basi haongei chochote. Kitu cha msingi ilikuwa ni kuweza kummaliza yule mama wao, yani yule mkuu wao Malkia, ambao ndiye alikuwa akitoa signal akiwaambia aweze kuondoka, basi wanaondoka. Hivyo basi akaamua waweze kutafuta jinsi gani ambavyo ile sumaku wataingiza karibia na yule mama, halafu tulie. Wana sumaku waliifunga bomu, halafu wakaipeleka sasa. Wakampeleka yule mnyama. Walipompeleka ngoma ikasunukiwa, mwisho wa siku ikawa imeenda tofauti, lakini mwisho wa siku walifanikisha kuweza kumtwanga yule Malkia, na mwisho wa siku wanyama wote ikawa vyepesi kuwaangamiza na movie ikawa imeisha namna hiyo hapo. Bwana, mimi naitwa Jackson Paul, nasema sina la ziada kwa kuweza kuwa na mimi. Nasema asante tu kwa kuweza kufuatana na mimi hadi hapa tulipo. Kama bado haujasubscribe basi subscribe ili kusudi tuweze kwenda pamoja kabisa. Nasema sina la ziada, asante.